Mara nyingi huwa nazungumza hapa kwamba katika maisha unaweza ukachukiwa na mtu pasipo kuwa na sababu kabisa, hujui ni kwa nini anakuchukia, lakini akawa anakuchukia tu. Si kila anayekuchukia ama asiyekupenda ulishawahi kumfanyia baya, hapana. Lakini naweza nikasema kuna baadhi ya chuki za kutengenezwa ambazo zinaumiza zaidi kuliko hata za wale ambao huwafahamu. Ni vema mtu akakuchukia ukiwa mbali huko umfahamu, lakini kuliko watu wa karibu ambao unawaona mara kwa mara na kwa namna moja ama nyingine huenda wao walikukosea au yule anayepandikiza chuki kwao alikukosea. Kwanza pole Hamisa Mobetto, moja kati ya kina dada, lakini pia ni mama huyu wa watoto wawili, mfanyabiashara, mwanamitindo na mwanamuziki, ambaye kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema nipo kwenye orodha ya wanawake jasiri kabisa na imara, hateteleki vema. I mean hateteleki ovyo. Lakini katika hili nadhani inaweza likawa gumu na zito zaidi hata kwa mtu yeyote, hata ungekuwa wewe ndugu mpenzi mtazamaji, naamini kwa namna moja ama nyingine basi na wewe lingekuwa zito. Kwa mfano, hivi kulikuwa na ubaya gani wa Hamisa Mobetto kile alichokizungumza? Kwanza, ili uweze kunielewa katika hiki ambacho nakizungumzia, inabidi upite katika posti za watu hawa. Kwa mfano, juzi hapa Hamisa Mobetto aliweka picha zinazoonyesha picha zake mbili. Moja amejipiga selfie ikionyesha muonekano ambaye Emini alijipiga kwenye kioo, akimuonyesha muonekano wa umbo lake kwa mbele kuanzia kifua, tumbo na hips. Lakini ya pili akawa ameipiga akiwa amegeuka kidogo ikionyesha maungo yake ya nyuma kwa maana ya hips na makalio. Alafu akaweka caption ya wimbo wa Zuchu ambao alishawahi kuuimba live. Alisema hivi: hajafuata makalio, amekipenda kifua. Akaweka alama ya kucheka, alafu akaweka alama ya wimbo, kwa maana ya kwamba amevutiwa na ule mstari na yeye ameamua kuuimba. Lakini wengine walitafsiri kwamba ni dongo kwa Zuchu, kwa sababu ukiangalia kifua cha Zuchu ni vile tunavyokifahamu wote. Lakini wengine wanasema ukiangalia umbo lake ni kitu ambacho alikizungumzia Zuchu kwamba yeye hana mpango wa kwenda kurekebisha maungo yake na anaamini atabaki hivyo milele. Ni kweli hana makalio kama wao hao wengine, lakini huyo bwana wao amedata na kifua. Sasa baada ya posti hiyo ya Hamisa ilionekana kumkela ama kumgusa dada yake Diamond Platnumz anaitwa Esma Platnumz. Nowadays Esma Platnumz ni pika pakua na Zuchu, ni marafiki kupita kawaida, ni miongoni mwa mawifi ambao wamebahatika kupendwa na Esma, ingawa wao wanakanusha kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini Zuchu na Esma Platnumz wamekuwa wakiitana wifi. Kwa nini wanaitana wifi? Na tunafahamu Esma ni dada yake wa damu kabisa na Diamond Platnumz. So hii inakuja kututhibitishia kwamba yes, kuna mahusiano yanaendelea kati ya mabinti hawa wawili. Sasa baada ya posti hiyo, Esma akaenda kwenye Insta story yake akaandika hivi: jamani wadada, mkifanya surgery mkumbuke na kufanya laser scar. Mkumbuke kufanya na laser scar removal, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na misalaba ya visu. Sio mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko, ni ushauri tu, msini mind. Narudia, jamani wadada, mkifanya surgery mkumbuke na kufanya laser scar removal, maana wanaume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na misalaba ya visu. Sio mtulingishie tu sisi mkipiga picha na wapenzi wenu waone raha huko, ni ushauri tu, msini mind. Akaweka kialama cha kucheka. Sasa hii ndo ikaja kuthibitisha moja kwa moja kwamba hili ni dongo linaloenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu picha alizokuwa amezipiga ni kweli analingishia na kufurahia umbo lake, ni kitu ambacho haipingiki, ni kweli ndicho alichokuwa amekitarget kukionyesha. Lakini wengine wanamlaumu kwa nini alitumia mstari wa Zuchu ambaye anahisiwa pia kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, kwa ikisemekana kuna vita. Lakini mbaya zaidi, hivi karibuni Hamisa Mobetto alionekana akiwa na Diamond Platnumz, akiwa na Sallam SK pamoja na mtoto wake Dylan.
Huku wakiwa na sehemu ambayo ilikuwa ni kama ya chakula hivi wakifurahi. Sasa hii ikaja kuibua maswali mengi sana kwa sababu Dylan ni moja kati ya watoto ambao hawajawahi kubahatika kabisa kupendwa na familia ya Diamond Platnumz. Hii iko wazi, na hata kipindi ambacho inakuwaga na siku zake za kuzaliwa huwa hapostiwi kama wanavyopostiwa wengine. Sasa watu wengi wanashikilia pale pale kwamba Diamond anaposema kwamba yule mtoto hakuwa wake na huenda alichanganyishiwa, lakini ni kitu ambacho yeye hapenda hiyo ukizungumzia sana. Ila kwa upande wa familia ya Chibu Dangote, Simba mwenyewe, Hamisa Mobetto hakuwahi kupendwa hata kidogo. Na alipokuja kutibua zaidi ni kwamba kuna kipindi ambacho walivurugana na mama Diamond Platnumz, na wanasema, inasemekana na watu wa karibu, wanasema Diamond mkosea hata yeye mara kibao anaweza kukusamehe, lakini ukimgusa Bi Sandra umeisha. Yani ni mgumu sana kumsamehe mtu ambaye anamdhalilisha, anayemdharau ama kumtukana mama yake, inakuwa ni ngumu kabisa. Kitu ambacho ni kweli yuko sahihi. Haiwezekani, yule ni mama ambaye mimi nimeishi naye katika mazingira magumu, katika changamoto nyingi sana, lakini wewe ukaja kumtukana. Ila pia tukipita katika viatu vya Hamisa Mobetto, huenda na yeye alishindwa kuvumilia, alichoka kuvumilia maumivu, dharau, kejeli na mambo ambayo alikuwa akiyapitia, kwa sababu alipitia matusi mengi sana kuanzia kwenye familia ya Diamond Platnumz, wafuasi wa Diamond Platnumz na marafiki wa familia ya Diamond Platnumz. So kama mwanamke, huenda hicho kitu kilichangia zaidi kwa yeye kutukana. Lakini Diamond Platnumz alimuimba mpaka kwenye wimbo wake kwamba Hamisa alionekana kwa mganga atake kumloga Diamond Platnumz, na akasema kabisa labda tunguli za Hamisa ndizo ambazo tunguli za Hamisa Mobetto huenda zikamfanyia jambo. Hicho kitu alikiweka kabisa katika nyimbo yake, jambo ambalo linakuja kuthibitisha kwamba yes, na yeye aliamini na kuungana moja kwa moja na group, na jopo kubwa ambalo halikuwahi kumpenda Hamisa. Swali ni je, Hamisa aliwakosea nini familia ya Diamond Platnumz? Hakika anastahili pole kwa sababu hataki posti chochote kitu, mambo yanaenda viral. Nikurudishe nyuma miezi kadhaa baada ya Mpoki kuleta topic moja ambayo ilikuwa inamhusu mtoto wa Hamisa, watu wengine wakimfananisha na Billnass, wakihisi hivyo kwamba Diamond Platnumz alipigwa, na akiweka wazi za chini chini kwamba Mama Dangote ni miongoni mwa watu ambao walisisitiza Diamond Platnumz asimpokee huyo mtoto kizembe kwa sababu anatambua kwamba si mtoto wao. Lakini baada ya kwenda viral hiyo na mambo mengi, of course Hamisa Mobetto alimind akawasema sana, lakini pia mpaka mamake Hamisa Mobetto naye akaja kuachana kwamba mtoto hajawahi kuomba sehemu yoyote ya msaada na lea mwenyewe, ikaja kumuibua tena Mama Dangote naye akachia dongo, jambo ambalo likaja kuwathibitishia watu moja kwa moja kwamba these blocks ni block ambazo haziungani na wala hazichangamani hata kidogo. Sasa swali ni je, ni kosa lipi hasa ambalo Hamisa alilifanya kwa hii familia? Kiukweli anastahili pole, lakini pia ni kitu kigumu sana wazazi ama watu wa karibu na familia ya mzazi mwenzio usipoelewana nayo. Kiukweli inakuwa ni ngumu sana kwa sababu utamlaumu mwanaume bure, lakini na yeye pia hawezi kuacha damu yake, hawezi kuacha familia yake kirahisi, na anaonekana haonekane kabisa kaipuuzia. Ni kitu ambacho ni kigumu. Ila kwa Esma Platnumz aliweka generalization kwa wanawake wote ambao wanafanya plastic surgery ya kutengeneza na kurekebisha maungo yao. Sasa hapa ina maana ilikuwa inamhusu Zari, ilikuwa inamhusu Hamisa mwenyewe, ila bahati mbaya ni kwamba ameiposti siku hiyo hiyo ambayo Hamisa ameweka picha zake, na ndio maana watu wengi wakaihusisha na Hamisa Mobetto. Maoni yako ni muhimu zaidi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo. Umeipenda hii video basi like, usisahau kusubscribe, lakini pia share na ndugu jamaa na rafiki. Instagram na Facebook ni Hatua TV.